So, wiki kadhaa zimepita niliposti video kuhusu sababu za kunirudisha Mwanza. Well, kwanza Mwanza ni kuzuri jamani. Napenda sana hali ya hewa yake. Sio sawa na joto letu la huku Dar ambalo kila siku linazidi yani. Anyways, kuna vitu vingi vingi sana vya kufanya ukiwa Mwanza. Na katika video hii ya leo nitashare baadhi tu ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya au sehemu ambazo unatakiwa kuzitembelea unapokuwa jijini Mwanza, the Rock City. So cha kwanza ni hifadhi ya kisiwa cha Saanane. Hifadhi hii ilianzishwa kama bustani ya kutunza wanyama na kuchochea uhifadhi wa mazingira. So katika kisiwa hiki cha Saanane kuna view nzuri sana za ziwa Victoria, lakini pia kuna mawe makubwa kama ilivyo asili ya Rock City. So kisiwa hiki ni sehemu nzuri ya kutembelea na familia yako na ni sehemu rafiki kwa watoto, hata watoto wadogo. Ukiwa hapa utaona wanyama wakiishi pamoja na binadamu. Yaani unaweza ukamwona pundamilia hapo, ukamwona swala, wewe unatembea huku na yeye anatembea zake huko. Na kama utahitaji kwenda, basi itatakiwa uwe na at least shilingi 20,000 kutembelea hifadhi hii, na ni dakika 5 tu kwa boti kutokea pale ofisi za kisiwa cha Saanane. Okay, so sehemu nyingine ya kwenda ni Bismarck Rock. Hii ni jiwe linaloitambulisha jiji la Mwanza. Yaani hawezi mtu akakwambia nipo Mwanza bila kuona hili jiwe la Bismarck. So eneo hili lipo karibu kabisa na barabara na unalipia shilingi 1,000 tu kufika ufukweni, yani kusogea kutoka pale barabarani kusogea pale mpaka kwenye ufukwe wa ziwa Victoria. So kitu kingine ambacho unaweza kukifanya ukiwa uko hapa ni kufanya boat ride. So hii boat ride itakupa nafasi ya kufurahia view nzuri za ziwa Victoria hasa wakati wa kuzama kwa jua. Na gharama ya kuzunguka na boti inaanzia shilingi 5,000 mpaka 10,000. Itategemea kama utapigwa au hautapigwa. So pia ukiwa katika boat ride unaweza kupanda katika mawe haya ya Bismarck, lakini hakikisha kwamba hauna uoga wa maji au uoga wa sehemu ndefu na usiende peke yako. Yaani ukiwa na yule mtu anayekuongoza yule, basi hakikisha unakuwa na marafiki zako pia. Rock Beach ni sehemu nyingine nzuri ambayo unaweza ukatembelea unapokuwa Mwanza. Hii ni sehemu nzuri sana ya kuangalia sunset na sunrise. Lakini pia ni sehemu nzuri ambayo unaweza kulala. Gharama za malazi zinaanzia 30,000 na kuendelea, itategemea tu na ukubwa wa mfuko wako. So ukiwa hapa unaweza kwenda pia for boat ride na ukatokea Bismarck Rock. So ni sehemu nzuri sana kwa familia lakini pia kwa wapenzi. Yani ni sehemu nzuri kwa sababu imetulia sana, yani hakuna kelele na ni pasafi kweli, pana maua, pana miti. It's a very nice place. Soko la samaki la Mwaloni bwana ni sehemu nyingine ambayo unatakiwa kutembelea. Unaendaje Mwanza bila kufika hapa aisee? Hata kama hununui samaki, nenda tu kashangae.
Na unapokuwa town, yani unapokuwa hapa Mwanza, usafiri ambao unaweza kukusaidia ku move around ni Taxify. So huku watu wengi wanatumia Taxify sana. Na kitu kingine unaweza kutumia taxi za kawaida kwa sababu town trip ni shilingi 3,000 tu. Kwa hiyo tumia taxi za kawaida, town trip ni shilingi 3,000 kama unataka ku move around, lakini daladala za kawaida tu. So kuna sehemu nyingine nyingi ambazo pia unaweza ukazitembelea kama makumbusho ya Wasukuma, ambapo kuna historia nzima ya Wasukuma, lakini pia kuna Malaika Beach. Ni sehemu nyingine nzuri ya kutembelea. Na hizi sehemu mbili hizi ni lazima nizitembelee mwaka huu na nitashare nanyi experience yangu nitakapokuwa nimeenda. So kwa kifupi ni kwamba Mwanza ni pazuri sana. Kuna chakula kizuri, samaki sana sana, maisha hayapo juu sana, na hakuna foleni, so hakuna joto pia. So unaweza kufika kwa basi au kwa ndege, inategemea tu na ni usafiri gani ambao unaweza uka afford. So that's it kwa leo jamani. Kama umependa video hii ya leo, naomba ulike, usubscribe, lakini pia ushare na marafiki zako. Kingine pia naomba unisaidie comment hapo chini. Nahitaji kujua aina ya videos ambazo mngependa kuziona. So mkiniambia hapo aina za videos ambazo unapenda kuziona, nitajitahidi kuzitengeneza na kushare na nyie. So asanteni sana sana kwa kuangalia. Naitwa Jane. Bye bye.